Bwana. Mimi sio mtu wa hivi hivi, mimi ni mtu wa tofauti, mimi ni mtu niliyebarikiwa katika jina la Yesu. Simama na nguvu za Bwana, songa mbele kwa ujasiri wa Bwana. Haijalishi ni nini ambacho unakiona mbele. Nguvu za Roho Mtakatifu zikiachiliwa mahali, kila mlango uliokuwa umefungwa unafunguka wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana ziliposhuka kwenye gereza alipokuwa amewekwa Paulo na Sila. Sikiliza mpendwa, nimekuja kukuletea habari njema leo. Katikati ya changamoto zako, katikati ya yale magumu unayoyaona, Biblia inasema jaribu alipopata ninyi ila iliyo kawaida ya wanadamu, bali katika lile jaribu Mungu anaweka mlango wa kutokea. Sasa huo mlango wa kutokea unakuja kwa nguvu za Bwana, ufungue kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Achilia nguvu za Roho Mtakatifu zipite, zifungue huo mlango, vifungo vyote viondoke, misingi ya gereza iliyoshikilia maisha yako ivunjwe. Sikiliza, alikuwepo mtumishi wa Mungu Paulo na Sila. Paulo na Sila walikamatwa wakawekwa ndani ya gereza kwa kusingiziwa, wakafungwa mikono, wakafungwa na miguu. Na wakati wakiwa ndani ya gereza walionekana kama wafungwa. Haijalishi kwa sasa unaonekana ni namna gani, muonekano wako wa leo usikupe shida. Kesho yako ni njema. Kesho yako ni njema. Kesho yako ni njema katika jina la Yesu. Paulo na Sila waliingia ndani ya gereza kama wafungwa, lakini usiku wa manane Biblia inasema walianza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa na kuomba. Wakati wakiimba nyimbo za sifa na kuomba, nguvu ya Bwana ikashuka ndani ya gereza. Sikia, kuna nguvu katika upako, kuna miujiza katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu iliposhuka, gereza likustahimili. Ninaona gereza lako likitikiswa na nguvu za Bwana. Ninaona hiyo gereza la ukoo likitikiswa. Ukoo nasema kwenye ukoo wetu hatufanyagi hivi. Nguvu ya Bwana anasema come on, umesisalenda, lazima salende, huyu ni mtoto wangu, lazima atoke hapa, lazima inuliwe, lazima avuke. Nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Paulo na Sila wakati wakiomba, wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa, Biblia inasema nguvu ya Bwana ikashuka, misingi ya gereza ikatikisika. Nini kinatikisa misingi? Nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utaweza kufanya mambo makubwa, na hiyo nguvu itakufanyia njia kutoka mahali ambapo njia haikuwepo. Waliingia kama wafungwa Paulo na Sila kwenye ile gereza, na waliwekewa walinzi, lakini baada ya nguvu ya Bwana kuteremka chini, ikatikisa misingi ya gereza, ikafungua milango ya gereza, ikafungua vifungo vyokuwa kwenye mikono ya Paulo na Sila. Oh, ninaiona hiyo nguvu ya Bwana ikifungua hivyo vifungo. Oh, ninaiona hiyo nguvu ya Bwana ikikuweka huru. Ninaiona nguvu ya Bwana ikifungua hiyo milango ya gereza. Ninaiona nguvu ya Roho Mtakatifu ikitikisa hiyo misingi ambao ukoo ulisema tulishajiwekea misingi hii, tulishafanya hivyo. Nguvu ya Bwana inapopita vitu vyote vinasalenda. Ninaiona Bwana akikuinua. Funga mkono wako namna.